Bana mtazamaji wa Jambo Tanzania Media na all digital zote ambazo unaziangalia kwa sasa hivi. Hapa tuko kwenye gari la Nandy, kaja kwenye tukio moja tu la Vodacom Tanzania. Leo wameandaa tamasha kubwa sana ambalo limefanyika ndani ya Dar es Salaam. So hapa tunasubiri kupiga naye story show alivyoiona na the way ambavyo ameperform na vitu kama hivyo. So tupo na Nandy hapa. Mambo vipi dada?
Poa, mambo.
Shwari, shwari. Hongera sana kwa show.
Asante.
Vodacom wamekupa deal. Unaweza kuzungumza chochote kuhusiana na Vodacom na the way ambavyo umeona show?
Mimi nashukuru kwa opportunity. Kama mmeona watu wa Voda wamefurahi sana, mabosi wa Voda walikuwa hapa wamefurahi sana. Na mimi nimefurahi pia kuwepo.
Labda kuna kitu chochote ambacho Nandy tutamuona akiwa anafanya na Vodacom?
Tusubiri mambo mazuri yanakuja.
Tuzungumzie Siwezi saizi. Mapokeo yakoje?
Mapokeo ni makubwa sana. Unajua tunaimbia jamii na jamii imepokea wimbo kama unavyoona sasa hivi tuna siku ya pili tu ndio imeingia, ina masaa kadhaa. Tayari tuna viewers milioni 1. Wimbo umetupeleka hadi subscribers milioni 1 na ni wimbo ambao umependwa na sisi tunashukuru kwa mapenzi.
Watoto wa kike mmekuja moto sana. Kuna wengine wanafanya vizuri zaidi na wewe unafanya vizuri still uko bado uko kwenye on top. Game unalionaje kwa upande wenu watoto wa kike kwanza?
Limechangamka sana, watu wanafanya vizuri, wapo kina Sarafina, kina Abby Chams, wapo sasa hivi wasichana tumekuwa wengi na kila mtu anafanya vizuri, anajitahidi sana. Yeah.
Sasa mchakato wa mambo ya shirikisho nafikiri umeuona sasa kama superstar, lakini mwanamuziki, neno lako moja tu kwa watu ambao wanatizama sasa.
Shirikisho.
Mambo ya Steve na nini na vitu kama hivyo, nafikiri utakuwa umefuatilia.
I think hilo swala limeshaisha na itakuwa sio busara kuliongelea tena.
Neno moja kidogo tu ambalo wewe uliliona, ambalo yani wewe ulikuwa nalo lakini hukupata hata nafasi ya kulizungumza.
Mimi naomba tu nisichangie. Naomba sana nisichangie hilo.
Wajasiriamali umeonaje wa Vodacom eti?
Wanafanya vizuri sana. Ukiongelea Voda ni kampuni kubwa na ni mtandao mkubwa ambao una wafuasi wengi sana. Na wajasiriamali wake kama unavyowaona wanafanya vizuri, tunaona mitaani, tunaona wengine, yani wako all over. Yes, big up to them, yeah. Kitu ambacho kinaanza kina mapungufu. Nadhani tangia walipokuwa wanaanza walikuwa wanaboresha mapungufu yao taratibu na taratibu. Mimi sasa hivi naona tu wako sawa, lakini jinsi wanavyozidi kwenda ndivyo wanavyozidi kuongeza vitu vizuri zaidi.
Nandy una drive mwenyewe, hutaki nani driver?
Yeah, sipendi driver.
Unataka kujiendesha? Au unabana ajira?
Hapana, kwa nini bana? Je, wao wote na ambao niko nao hapa ndani nimewaajiri na wanajua kudrive, lakini sipendi kumsumbua mtu. Kina nani?
Yaani freelancer wa kike ambao wana hustle kwenye jua, kwenye mvua kuhakikisha wanapambana. Neno lako sasa kama mtoto wa kike na.
Hakuna kitu kirahisi. Tumeambiwa kufanya kazi sasa hivi na tufanye kazi kwa bidii, waamini kwamba kila kitu kinawezekana. Unapopata tumia to the fullest. Maisha ni mafupi kiukweli, lakini pia usichoke kutafuta.
Asante kwa muda wako.
Asante.